Wananchi, mambo vipi? Mara baada ya kufika Avic Town, cha kwanza lazima ujue kinachoendelea Avic Town, na ili ujue unatakiwa uzungumze na meneja wa Young Africans Walter Harrison. Baada ya kucheza mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho, tunakwenda kucheza mchezo wa pili. Ratiba zikoje hapa? Karibu kuanzia sasa mpaka nitakapotamatisha mahojiano haya. Walter Harrison, habari?
Salamu kabisa, mambo vipi?
Nipe tano bwana. Meneja una nguvu. Umesha recover?
Yeah, tumeshapata recovery kidogo na tumerejea mazoezini kwa ajili ya kuiandaa timu kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya USM Alger.
Nieleze meneja, ratiba zikoje na kama ambavyo umerecover, wachezaji, benchi la ufundi, kocha, walimu wanazungumza nini kuelekea kuitafuta furaha ya wananchi na mategemeo yao makubwa ambayo walikuwa wanahitaji kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Kikubwa kabisa kwa kwanza kwa wachezaji ni kuwa wako focused na wako very positive hata baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wa fainali dhidi ya USM Alger. Wako positive wakiwa wanaamini kwamba wanaweza wakarekebisha mapungufu ambayo yalijitokeza hapa na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo iko kwa wachezaji. Kwa technical bench the same way, wako positive wakiwa wanaamini wanaenda kushirikiana na wachezaji kuweka kushughulikia mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wa kwanza na kufanya vizuri kwenye mchezo ujao. Kwa hiyo technical bench wako positive pia, lakini wanafanyia kazi sasa mazoezini hapa kuona jinsi gani ambavyo wataenda ku analyze mchezo uliopita, kuangalia mapungufu, kurekebisha na mwisho wa siku kuweza kuwapa wachezaji na kuweza kuwa kwenye wakati mzuri sasa wa kwenda kucheza mchezo wa marudiano.
Nielezee ratiba meneja. Naona hapa ndo mazoezi yanaanza, lakini naona morali iko juu, hata namna ambavyo wanazungumza, kelele zao, wanashout, wanataniana na wanafurahi.
Yeah.
Naona morali iko juu. Ratiba ikoje?
Yes, kama ambavyo unasema morali iko juu na ndio kitu ambacho sisi tuko nacho wote, sio kwa wachezaji peke yao, tukiwa tunaamini kabisa tuna uwezo wa kubadilisha matokeo na lengo la kuleta kombe la Afrika nchini likaweza kutimia. Kwa hiyo hali iko hivyo, na ratiba kama ambavyo umeuliza ni kwamba tutafanya mazoezi kwa siku ya leo. Timu ilipata mapumziko siku ya jana ya kuweza ku recover kidogo baada ya mchezo wa juzi. Jana wamepumzika, leo tunaendelea na mazoezi, kesho pia tutaendelea na mazoezi na inshallah siku ya Alhamis, Mwenyezi Mungu akijalia, tutaanza safari ya kuelekea Algeria kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ilivyo, na tuko tayari kuhakikisha kwamba tuna regroup vizuri na kuweza kujitengeneza na kuhakikisha kwamba tunaenda kuitetea bendera ya wananchi, tunaenda kuitetea bendera ya Tanzania.
Tarehe 1 tunasafiri, tarehe 2 tunafanya mazoezi, pale.
Yes, tarehe 3 tunacheza, tunarudi.
Tarehe 4 tunarudi na kombe sasa, si ndio?
Inshallah, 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 inshallah.
Nikutakia kila la heri meneja.
Shukran.
Shukrani sana. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nilikuwa nikizungumza na meneja Walter Harrison, anakuambia tarehe 4 tukirudi inshallah tutarudi na kombe hapa nyumbani Tanzania. Hawa waliopo nyuma yangu ni wachezaji wa Young Africans, ni wachezaji ambao wana morali, ni wachezaji ambao wana uhakika wa kufanya vizuri na kukuonyesha kile ambacho wametumwa na wananchi kwa wakati huu. Na si wachezaji tu, hata benchi la ufundi lipo hapa na magolikipa wapo hapa, ndio ambao wanahakikisha tupo katika mikono salama kabisa. Ni siku ya kwanza ya mazoezi, tumerejea tu mazoezini, tumerejea tu kambini, ndio ambapo wanafanya mazoezi haya siku ya kwanza, ya pili kesho, ya tatu safari, ya nne mazoezi tena, tano tunarejea na ubingwa. Sisi tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 ya kuuza vifaa vya kielektroniki katika soko la kidunia. Lakini pia tunadhaminiwa na Sport Pesa. Hii ni kampuni kubwa ya kukupa kipato, kukupa kile ambacho unastahili. Yaani ukihitaji kubashiri vizuri, ukihitaji kibunda cha maana, bashiri na Sport Pesa, mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu utakapopatia tu ndipo ambapo kibunda kinaingia mfukoni mwako. Na kama haitoshi, sisi tunadhaminiwa na Afya Drinks, kampuni ambayo inasambaza na kuuza maji ya afya pamoja na kinywaji cha energy drink, Jembe energy drink. Kunywa hivyo ili sauti yako itoke kwa mamlaka na uwe na afya iliyoimarika. Lipia Yanga app hivi sasa kama hujafanya hivyo, lakini kama umefanya hivyo unaweza ukalipia zaidi na zaidi ili uendelee kupata habari kede kede kutokea Yanga. Lakini kama bado, nikushauri pia uweze kusubscribe Yanga TV ili Uwe wa kwanza kupata habari hizi. Kama huja subscribe, unajua wananchi tupo wengi, familia ni kubwa sana, lakini subscribers bado bado. Kwa hiyo kama bado bado, inabidi muongeze ili tuwe wengi kabisa wananchi. Nyuma ya kamera ni Priva Abiud Shayo, dereva mpya. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Kwa heri.